Chozi lanidondoka nikifikiri kiyama, nguvu zanitoweka, hofu kubwa yaniandama. Siku itapofika nafsi yangu mikusimama mbele aliyetukuka, mbele ya Mola Karima.
Rahman Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ni mara nyingine tena tunakutana katika mwendelezo wa darasa yetu ya Jifunze Kusoma Kiarabu. Leo inshallah tutakuwa katika kuelezea au kuangalia kitabu chetu cha Alqiraatu Rashida, ambapo katika darasa iliyopita tulisoma na mkapewa kazi kwamba kila mmoja asome kama ninavyosoma mimi au zaidi ya ninavyosoma mimi ili apate uzoefu wa kusoma vizuri maneno ya Kiarabu. Nikasema kwamba katika darasa inayofuata nitakuja kutafsiri maana ya nasi hii ambayo tumeisoma. Kwa hiyo hivi sasa nitakachofanya, nitaitafsiri hii nasi, kisha baada ya hapo wewe itakuwa ni kazi yako na wewe kuisoma na kuyafahamu maana ya maneno uliyosoma. Kama kuna maneno mapya ambayo kwa kwanza umeyapata, basi unatakiwa kuyahifadhi ili ujiongezee wingi wa maneno ya lugha ya Kiarabu katika kichwa chako, kwani kila unapokuwa na maneno mengi katika kichwa chako ndiyo inakuwa sababu ya wewe kuweza kuzungumza Kiarabu, ndio sababu ya wewe kuweza kufahamu Kiarabu, ndio sababu ya wewe kuweza kufahamu, yani kuweza kuijua vizuri lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo nitasoma, nitatafsiri hii nasi, kisha baada hapo utahifadhi, utaangalia maana maneno na utayafahamu na utaweka kichwani ili utakapoona sehemu nyingine uweze kuyafanyia kazi. Lakini baada ya mimi kumaliza kusoma, nitakupa kazi nyingine ambayo utakiwa kuifanya, nayo ni kuhakikisha kwamba unatoa vitendo vyote vilivyomo katika hii nasi, yani vitendo vile vya fi'lu madhi au fi'lu mudhari au fi'lu amri, utavitoa na utaviandika katika daftari lako, kisha utanichagulia vitendo sahihi utaweka sehemu yake na vitendo visivyokuwa sahihi utaweka sehemu yake. Nadhani somo la vitendo sahihi ni lipi na vitendo visivyokuwa sahihi tumeshaisoma katika somo la sarfu, kama unakumbuka katika darasa zilizotangulia katika sarfu. Kwa hiyo kama hujafahamu au hujapata kuirejea hii nasi, basi hakikisha kwamba unaenda katika sarfu kwanza unafahamu, kisha baada ya hapo utakuja kuvitoa vitendo, na baada ya hapo utachagua hivi vitendo sahihi na hivi ni vitendo mu'tallun kwa kulingana na maelekezo tuliyosoma katika sarfu. Lakini kabla sijaanza maelezo, vile vile kutafsiri hii nasi na kushauri au na kuomba, ikiwa ndo mara yako ya mwanzo kabisa unaingia katika channel yetu hii ya Soud Luheta, usisahau kusubscribe, vile vile usisahau kulike video zetu ikiwa umepata chochote au faida yoyote katika hili, na usisahau kuacha comment zako kama una maoni au ushauri au swali ukaliacha chini ya video hii katika sehemu ya comment. Lakini kubwa zaidi usisahau kutuombea dua kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kujalia hii kazi tunayofanya kuwa ni malipo yetu au mizani ya hasanati zetu katika siku ya Kiyama. Kwa hiyo nitaingia moja kwa moja katika kutafsiri hii nasi ambayo tulianza. Fi suq, katika soko. Yani hii nasi inaelezea habari za watu wamekwenda sokoni na taratibu za kuuza na kununua katika soko. Hiyo fi ni katika, as-suq ni sokoni. Maongezi haya imekuja katika mfumo wa hiwari kama vile conversation, yani maongezi ya watu wawili ambapo kuna Omar na Khalid wanazungumza, na mmoja anauliza mwingine anajibu, anapata maelekezo, lakini wako ndani ya soko. Vile vile kuna muuzaji, mfanyabiashara ambaye yupo katika hilo soko. Kwa tunaanza. Omar akasema, Omar, hal zurta suqa hadha albaladi ya sadiqi? Hal, je, zurta, umeshawahi kulizuru, kulitembelea soko hadha albaladi, soko la huu mji, ya sadiqi, ewe rafiki yangu? Khalid akajibu Khalid, la ya akhi, hapana we ndugu yangu, fa inni, kwa hakika mimi, gharibun, Ni mgeni. Jadidun ni mpya katika hii. Gharibun jadid maana yake anamaanisha kwamba yeye ni mgeni. Fi hadha albalad, katika huu mji. La a'rifu tariqa, sifahamu njia ya kunifikisha huko sokoni. La a'rifu, sifahamu, at-tariqa, njia. Umar akasema, Umar, taal, njoo, mai, pamoja na mimi. Fa inni, kwa hakika mimi, dhahibun ila suq, ni mwenye kwenda sokoni. Liashtaria, ili nikanunue, baadhi alhawaiji, baadhi ya mahitajio. Wanarjaa, kisha turejee, kabla almaghribi, kabla maghribi, insha Allah, Allah akituwafikisha, akiweza, akitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna suqa, kwa hakika soko, ghairu baidatin, halipo mbali. Khalidun, ma sha Allah. Hii ni neno ambalo mtu huwa anatumika anapoona kitu kizuri, kitu kilichomwajabisha, anaongea namna hii kwamba masha Allah. Hii inakuwa tumika namna hiyo. Yani unapoona jambo zuri lenye kuajabisha, unasema namna hiyo, ulisifia kwa kusema masha Allah. Tayeb, hadhihi suqun kabiratun, hili soko ni kubwa. Hadhihi suqun, hili soko, kabiratun ni kubwa. Wadakakinu, na maduka, nadhifatun ni masafi, jamilatun mazuri. Wama hadha dukanu aljamilu, na ni lipi hili duka aljamilu kwa zuri, ila alyamini, likuwepo upande wa kulia, ya Umar, ewe Umar. Wama hadha dukan, na ni nini, na ni lipi hili duka aljamilu, hili duka zuri, ila alyamini, likuwepo upande wa kulia, ya Umar, ewe Umar. Umar, hadha dukanu fakihaniyu, hili ni duka la muuza matunda. Hili ni duka la muuza matunda. Dukanu duka, fakihaniyu ni mtu ambaye anafanya biashara ya matunda. Ala tara ila alfawakiha, sunaona matunda. Ala, yani kama vile he, yani kama vile kumzindua mtu, ni neno ambalo linatumika kwa ajili ya kumpa tanbihi mtu, kumzindua, kumfanya awe muntabihi au yuko kea na unayozungumza. Je, kama vile unasema je huoni, je huoni, ala tara, je huoni, ila alfawakiha, matunda. Watara nnasa, na unaona watu, yusawimuna, wakipatana, yusawimuna, wakipatana bei, alfakihania, wakipatana na muuza matunda, fiha, katika hayo matunda. Watara nnasa yusawimuna, na unaona watu wakipatana wakielewana, alfakihania, na muuza matunda, fiha, katika hayo, kuhusiana hayo matunda. Khalidun, Khalid akasema, ana, kwa hakika mimi, uridu, nataka, an ashtaria, ninunue, shay'an, chochote, min alfawakiha, katika matunda. Almauza, ndizi, waljawafa, na pera, walburtuqal, na chungwa. Fa inni, kwa hakika mimi, uridu, nataka, an ad'uwa ba'd alikhwani, kuwaita baadhi ya jamaa zangu, ndugu zangu, ila alfuturi bukra, kupata chakula cha asubuhi kesho. Ila alfuturi bukratan, kupata chakula cha asubuhi kesho. Umar akasema, Umar, aljawafatun ghaliyatun jiddan, mapera au mapera ni yako ya ghalia, ni bei ya juu, yako bei ya juu. Ghalia jiddan ni ghali sana. Ghaliyatun jiddan maana ni ghali jiddan sana. Fi hadhihi alayam, katika haya masiku. Fi hadhihi, katika haya alayam, masiku, yani siku hizi mapera yana bei kubwa kidogo. Walburtuqal, na machungwa, hamidhun ni machachu, hamidhun ni machachu. Wala ba'sa, wala hakuna ubaya, bilmauzi, kuhusiana na ndizi, yani kama vile tununue ndizi kwa sababu ndizi haina mashakili. Machungwa ni machachu, mapera yana bei ya juu kidogo. Khalidun tafadhal, basi okay. Ya akhi, ewe ndugu yangu, nusawimu alfakihania, tupatane tuelewane na huyu muuza matunda. Umar, ahsan, bora, an nashtari alfawakiha, tununue matunda, min suqi alkhudhar, katika soko la mboga mboga, bukuratan, kesho. Khudhar ni vitu vya kijani, mazao, yani vya mazao. Khudhar ni mazao yanatokana na kilimo, ni biashara inatokana na mazao, ya ndio hiyo matunda, mboga, nini, na kwa hivyo ndo alkhudhar. Soko alkhudhar yanakusudia soko la mboga mboga, vile matunda na nini. Bukuratan, kesho. Fa innal fawakiha, kwa hakika matunda, wathimara, na nayo matunda, thimara wal fawakiha maana yake moja. Fiha, katika hilo soko, kathiratun, yako mengi sana, wa rakhisatun, na ni bei rahisi. Khalidun, hadha huwa rai, hii ndo rai nzuri. Wama hadhihi dakakin, Na ni yapi haya maduka ya Umar? Ewe maduka, ewe Umar, haya maduka gani? Umar, hadhihi dakakinu alqumash, haya ni maduka ya vitambaa. Alqumash, vitambaa. Ala tara, je huoni, kaifa basatu, namna basatu walivyotandaza walivyotandika, anwaan, aina tofauti tofauti, min alqumashi, za vitambaa. Wa kaifa yalmasuha annasu, na namna gani yalmasuha, wanavishika wanavigusa, annasu, watu, kila mmoja anashikashika kitambaa, anaangalia uzito wake, utelezaji wake, uzuri wake. Yalmasuha maanake anakigusa, anakishika. Wayusawimuna, na wakipatana, fiha tujaru, ndani ya hayo maduka, tujaru, na hao wafanya biashara. Tujar manake ni wingi wa wafanya biashara. Taal, njoo. Fa inni, kwa hakika mimi, uridu, ninataka, an ashtaria, ninunue, hidhaan, kiatu. Khalidun, tafadhal fa inni sahibuka. Okay, twende, mimi ni naongoza na wewe. Tafadhal, kama vile mtu okay, poa, hamna tabu. Fa inni, kwa hakika mimi, sahibuka, ni mwenye kuambatana kwa sahibu yako kwenda huko dukani. Umar, min fadlik, please, manake min fadlik neno natumia kama Angleza sema please, samahani, naomba inakuwa tumika hivyo, samahani, akhrij li, nitolee mimi, hidhaan mutabiqan, kiatu kinachoendana na mimi. Mutabiqa maana kinachoendana na mimi, kilichokuwa kiko munasib. Sahibu dukani akasema ule muuza duka, hadha hidhaun, hiki kiatun, jamilun, ni kizuri, wa matin, na ni madhubuti. Hadha hidhaun, hiki kiatu, jamilun, ni kizuri, wa matinun, na ni madhubuti. Umar, naam, ndiyo ni kizuri kama ulivyosema na ni madhubuti, walakinahu, lakini hiki kiatu, wasi'un qalilan, ni kipana kidogo. Wasi'un ni kipana, qalilan kidogo, yani kwamba hiki kiatu ni kipana kidogo, kwamba ukubwa wake umenizidi, saizi yake si yangu. Sahibu dukani akasema yule muuza duka, wa hadha al-akhar, na hiki hapa kiatu kingine, mutabiqun tamama, kina nasibiana na wewe tamama, kinaambatana, kinakubaliana na wewe tamama, kinakutosha tamama, yani kwa ukamilifu. Umar, bikam huwa, ni shingapi hiki kiatu? Bikam ni kinauzwa kwa shilingi ngapi? Huwa hicho kiatu. Sahibu dukani akasema muuza duka, bisitti rubiyati, kinauzwa kwa rubi 6. Rubi hii ni neno, ni katika pesa za India nadhani takriban, ambao wanatumia neno rubi. Ndio huyu mwandishi wa kitabu kama mfahamu ni mmoja katika watu wa India, kwa hiyo wametumia lugha ya kwao. Kwa hiyo bisitti rubiyati, hiki kiatu kinauzwa kwa rubi 6. Umar, ala tanzil fi thaman, ala je, tanzil hushushi, fi thamani, bei, yani upunguzi kidogo bei, anapatana naye. Ala tanzil fi thamani, je hupunguzi bei kidogo? Sahibu dukani akasema muuza duka, lan tajida, huwezi kupata, ya sayyidi, ewe bwanangu, ewe jamaangu, ewe mheshimiwa, arkhasa min hadha, kiatu kilichokuwa bei rahisi, arkhasu, kilichokuwa bei rahisi, min hadha, kuliko hiki kiatu, fi suq, katika hili soko. Umar akasema, Umar, usaddiquka, na kuamini, liannaka muslim, kwa sababu wewe muislam, walmuslim, na muislam, la yakdhibu, hadanganyi, wala yaghushu, na wala hafanyi ghishi. Hii ndio ilivyokuwa kawaida ya mfanyabiashara Muislamu, anakuwa yuko ni mwaminifu katika biashara yake. Lakini ukiangalia maisha wengi katika Waislamu wenzetu wanafanya biashara kwa viapo vya uongo, kwa kudanganya ili wapate faida nyingi. Hili ni kosa kubwa ambalo linapelekea mtu kuingia katika adhabu ya moto. Kwa hiyo Umar anasema usaddiquka, na kuamini ulichosema, liannaka muslim, kwa sababu wewe Muislam, walmuslim, na Muislam, la yakdhibu, hadanganyi katika biashara zake wala katika maneno yake, wala yaghushu, na wala hafanyi ghishi. Kwa hiyo ukimwona Muislamu mtu anafanya biashara anafanya ghishi, afanye si Muislamu, basi wewe unatakiwa mtilie shaka kidogo katika Uislamu wake. Khalid akasema, Khalid, wama hadha almakan, na ni ipi sehemu, alladhi, ambayo, yakulu fihi nnasu, watu wanakula ndani yake, yakulu, wanakula, fihi, ndani yake, annasu, watu. Umar akasema, Umar, hadha mat'amun, hii au huu ni mgahawa, restaurant, ni mgahawa huu, yakulu fihi nnasu, wanakula ndani yake watu. Walmataim, na hii migahawa, fil baladi, katika mji, yani mjini, kathiratun, iko mingi sana, restaurants ziko nyingi sana mjini. Khalid akasema, Khalid, mali, vipi mimi, lam ara, sijaona, mat'aman fil qarya, Mgahawa katika kijijini, katika sehemu za mashambani huko sijaona migahawa. Umar akasema, Umar, lianna albalada, kwa sababu huu mji hapa mjini, fihi ghuraba, kuna watu wengi wageni, wa musafirun, na wasafiri, laisa lahum, hawana hawa watu, buyutun, nyumba, yuqimuna fihi, ambazo wanaishi ndani yake, wayakuluna fiha, na wanakula ndani yake. Laisa lahum buyutun, hawana nyumba na nyumba, yuqimuna fiha, ambazo wanaishi ndani yake, wayakuluna fiha, na wanakula ndani yake. Fayakuluna fil mata'im, hivyo wanakula katika hii migahawa. Ama alqarya, ama huko vijijini mashambani, falgharibu fiha qalilun, falgharibu mgeni au wageni, fiha huko vijijini, qalilun, wachache sana. Fala hajat fil qarya, basi hakuna haja katika kijiji au shambani au huko mashambani, ila almat'am, kuwepo na migahawa, kwa sababu watu si wengi sana, wageni si wengi, hata kuwepo mgeni basi atakirimiwa na mwenyeji. Khalid akasema, Khalid, wa aina najidu alwaraqa, sasa wapi tutapata karatasi, walhibra na wino, walqalama na kalamu, walmirsama na penseli, wanashafa na ile nashafa inakuwa ni kama niseme kitu gani, kama vile kitu cha kufutia takriban au cha kukaushia, lakini sikifahamu vizuri maana yake ili neno nashafa ni katika vitu ambavyo vinatumika katika kuandika. Waadawati alkitaba, na vitu vya kuandikia, waadawatu na vifaa alkitaba vya kuandika. Umar akasema, Umar, hadha dukanu warraqan, hili ni duka la muuza hizo vitu, kama vile nasema stationery inakuwa warraqi, naona atakuwa anakusudia ni stationery, kwamba hili ni duka la vifaa hivyo vya kuandikia nini. Tajidu fihi, utakuta ndani yake jamia hawaij almadrasa, vyote mahitaji yote ya madrasa utakuta, jamia vyote, hawaij mahitaji almadrasa ya madrasa. Kwa hiyo warraqin, hapa dukani warraqin inakuwa ina maana kwamba ni stationery ambayo unakuta kila kitu ambacho kinahitajika katika madrasa, penseli, kalamu, vitabu, madaftari na vitu vingine vinauzwa ndani yake. Khalidun, ashkuruka ya sadiqi, na kushukuru sana ewe rafiki yangu, alkarimu mkarimu, faqad, kwa hakika, afadtani, umenipa faida, kathiran sana, wa ara, na ninaona, an narja al'an, turejee hivi sasa, ila albaiti, nyumbani, wa nusalli almaghribi huna, na tusali magharibi hapa. Umar akasema, Umar, naam, ndiyo. Wama baqiya li shughlun, kwani mimi sina tena shughuli. Wama baqiya, sijabakia lia mimi shughuli na kazi yote tena hapa mjini, kwamba nimeshakamilisha kila nilichokuwa nakihitajia hapa mjini. Hii ndiyo nasi ya leo ambayo ile tuliyosoma katika darasa iliyotangulia, ambayo nikakupa kazi wewe ya kusoma uweze kusoma vizuri na unitumie voice yako ukiwa unasoma, lakini min al-asafi shadid, wachache katika watu ndio wamenitumia na kuonesha kwamba wana ihtimamu na darasa hizi. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unataka kujifunza vizuri, hakikisha unapopewa kazi ifanyie kazi, kwa sababu hii ndiyo inakupa tashjii ya kuweza kufanyia mazoezi kile unachokijifunza ili usiweze kukisahau. Kwa hiyo mpaka hapa kwa leo tuishie hapa. Kama kuna swali, maoni, ushauri, usisite kutuandikia katika sehemu ya comment ya video hii au katika namba zetu za simu ambazo zinapita hapo unapoziona, au vile vile unaweza kutumia katika email yetu ambayo pia inapita hapo. Ni mimi ndugu yako Soud Luheta, tukutane tena katika darasa inayokuja bimashiatillahi subhanahu. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.